Na mabwana, kwa majina naitwa Joseph Yona wa Chalinze, wengi tunafahamiana. Lakini ndugu yangu, rafiki yangu, bosi wangu Komu amezungumza mengi kuhusu taasisi zetu za kiserikali ambazo hawa wapinzani na washirika wao nje na ndani ya nchi wanatafuta namna, kila mbinu kuhakikisha wana uwezo wa kuparalyze sekta hizi ambazo ni muhimu na nyeti kwa serikali. Wakati wa uchaguzi mkuu mwezi Oktoba walipambana kabla kuparalyze mifumo mikubwa sana ya kibiashara. Huko nyuma walianza na TPA ambayo ni bandari yetu, lakini bahati nzuri wakaweka sekta binafsi pale. Wakaenda kwenye sekta ya utalii, wakatandika sekta ya utalii kwa sababu wanajua pale rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan alifanya mambo makubwa sana, hasa alipotengeneza filamu ya Royal Tour. Duniani tulichokuwa tumepanga dunia ione mamilioni ya watu duniani, waliona zaidi ya mara mbili na watalii wakaongezeka. Kwa wakajaribu kutengeneza mifumo ya kuparalyze mifumo kwenye uchaguzi mkuu. Baada ya uchaguzi napo wameanza kuparalyze sekta ya utalii. Wanapambana kweli kweli kuhakikisha, kwa sababu wanaona misururu ya magari zaidi ya 10,000 wanayaona huko Ngorongoro, wanaona magari zaidi ya 15,000 wanaona misururu inapita huko Serengeti. Kwa hiyo kila sehemu wanaona misururu ya watalii wanaenda. Tena sasa wakigeuka wakishangaa, mara wanamuona Drogba yuko nchini anakuja kutembea lakini na kutangaza utalii. Lakini ghafla hawajakaa sawa, wanaona Rio Ferdinand huyu hapa kaja naye utalii. Oh, hajaposti, ataposti tu, kwani kuna shida gani? Swala la Rio Ferdinand kuingia tu nchini, wao wenyewe huko duniani wanamposti. Na ninyi ni waandishi wa habari, mkiangalia namna anavyoposti yeye huwa anakaa muda mrefu. Sio anaposti posti tu. Kwa hiyo kwanza Rio Ferdinand ametutangaza kweli kweli. Wakajaribu kumchafua Rio, akamwambia mimi sio mwanasiasa, mimi nimekuja kutalii Tanzania na kuona uzuri wa nchi ya Tanzania huwa naisikia. Na akasema yuko tayari kwenda kuconvince Messi, Ronaldo, Christian na wengine wengi wanaweza kuja Tanzania, na namuomba convince na Ndembele aje Tanzania kwa ajili ya kuweza kutalii na kutangaza utalii wetu. Kwa hiyo sekta ya utalii, viongozi wake wakubwa waendelee kuwa makini na viongozi wa serikali, kwa sababu ni sekta ambayo ndio targeted na hao watu wahuni, kwa sababu ni sekta ambayo rais ndiye alikuwa mcheza filamu namba moja, rais wetu mpendwa ndiye alikuwa namba moja kuendesha ile filamu. Kwa hiyo naamini huko duniani filamu ipo inaendelea kufanya kazi internally. Sasa wanajua wakiparalyze wale wakubwa wao watafanikiwa, lakini naomba niwaambie, wamejaribu kuitengenezea Tanzania mikakati ya kila muda, Tanzania inavuka tu na tutavuka tu. Taifa hili ni taifa teule na naamini tutavuka salama, na rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan na wote aliyewateua watavuka salama kwa sababu ni taifa teule. Kwa hiyo nilikuwa nataka kwenye sekta ya utalii, hawa wenzetu wanaona kule hii wildebeest movement ile, siku wanahama wale nyumbu wanahama kwenda Mto Mara, kile kipindi cha kuhama miezi ndio inakaribia hii miezi, alafu baadaye then wanarudi back Tanzania kwa ajili ya kuzaliana. Jamaa wanachukia sana kwa sababu hayo ni Mwenyezi Mungu ndiye alitupatia, ndio ametupatia hayo mambo hayo. Kwa hiyo hii kitendo cha nyumbu kuhama kinapatikana Tanzania. Kwa hiyo wanajaribu kutupiga lakini haiwezekani, na sekta ya utalii inaenda mbele na naamini Mwenyezi Mungu ataendelea kutusaidia. Kwa hiyo hata wafanyeje, watumie vijana wao kuhakikisha wanaichafua sekta ya utalii na wakurugenzi na viongozi wake wakubwa na sekta nyingine, hasa sekta zetu za bandari na sekta nyingine za kawaida, hawatafanikiwa hata kidogo, hata kidogo. Na Mwenyezi Mungu, mandhari nzuri, vivutio vikubwa, Mlima Kilimanjaro, vivutio vikubwa, Serengeti. Serengeti kila siku inashika namba moja huko duniani. Ngorongoro inashika namba moja huko duniani. Urithi wa dunia huo. Na Manyara, Mikumi, Hata Saadani na vingine vyote vivutio vinawavutia hao wenzetu na wanatamani waje kutalii Tanzania. Kwa hiyo hata wakifanyaje, sekta ya utalii itaendelea kufanya vizuri, na viongozi wale waliokabidhiwa sekta hizi, hasa wakurugenzi, wanafanya kazi nzuri na Mwenyezi Mungu atawasaidia. Lakini nilikuwa nataka nizungumzie wenzetu wa South Africa. Mmeona sasa hivi kuna vurugu vurugu, lakini sisi Watanzania ndio tumewasaidia. Lakini nimepiga simu hata South Africa, wanasema Watanzania wengi hawatikiswi. Nilikuwa napiga Stellenbosch pale, wanasema Watanzania sio sana, wanatikisa watu wengine, sio Watanzania, kwa sababu wanawapenda Watanzania. Lakini wenzetu wa Kenya nao wame. Kwa hiyo sekta ya utalii itafanya kazi Tanzania, kwa sababu Kenya huwezi kuwa, yani huwezi kupindua meza kuhusu Kenya. Kenya wenzetu ukabila upo. Tanzania sisi tutaendelea kuwa imara na Mwenyezi Mungu atatusaidia. Lakini swala la pili ambalo nataka kuzungumza ni swala la diplomasia. Na naomba waandishi wa habari hapa tuwe makini sana. Msichomeke mambo yenu. Nataka nizungumzie maseneta wale, hasa maseneta wale viongozi wa kanda ndogo za mahusiano ya kimataifa, ambaye nataka nimzungumzie Senator John Shaheen na Senator Tom Cruise. Hapa nataka nizungumze mambo mawili ambayo ninyi waandishi wa habari mnatakiwa mnielewe. Tony Cruz sina shida naye, nitakuja kuzungumza kwa sababu yeye anatoka chama cha Republican. Lakini Senator Jane huyu ni kutoka Chama cha Mapinduzi, mimi nasema yeye anatokea chama cha Democratic. Na uhusiano kati ya Chama cha Mapinduzi na chama cha Democratic unajulikana. Vyama vyote ambavyo ni center left party ndio hii Democratic, ndio Chama cha Mapinduzi. Lakini vyama vyote ambavyo ni center right party ndio chama cha Tony Cruz ambacho kinaongoza sasa hivi Ujerumani. Bahati nzuri kwa upande wa Uingereza muoni chokochoko, kwa sababu kinachoongoza Uingereza ni Labour. Sasa hivi nacho ni hapa right left party, ni center left party Labour. Ingekuwa conservative naye tungesikia chokochoko. Kwa hiyo tunazisikia chokochoko Ujerumani, tunazisikia chokochoko Marekani, kwa sababu ndani yake kuna vyama ambavyo vinaongoza nchi zao vya kutoka center right party. Na center right party ni vyama vyote ambavyo ndani ya Tanzania chama mojawapo ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema, au haini. Lakini center left party maana yake ni Democratic chama cha Obama plus CCM. Kwa hiyo mimi naomba, ambacho nilikuwa nataka kuzungumza na waandishi wa habari. Kwanza waandishi wetu wa habari tuelewe, wabunge wetu nimeona pale wanazungumza vitu vizuri sana, lakini nikiangalia zile hoja za Jeanne Shaheen ambazo amezizungumza kwenye bunge lile la Senate, zote ukiziangalia wanakuambia oh, ya kwanza Tanzania ilifunga mtandao wa kijamii, lakini hata wao nawaambia hata Irani wamefunga mtandao wa kijamii. Mnapoona kuna mitikisiko tena, sisi tumefunga mtandao siku moja, mbili, tatu, nne mpaka tano. Kwa hiyo hata Irani wamefunga. Mataifa yote yakifanya uchaguzi wanafunga mitandao ya kijamii kwa muda, wakimaliza uchaguzi mitandao inarudi. Lakini hoja ya pili wanasema oh, taifa wale waliopigwa risasi walishindwa kuruhusiwa kwenda mahospitalini, ambayo ni hoja ambazo sio kweli. Kwa hiyo ndio maana ukiziangalia hoja zao zote wanasema kwamba Tanzania imefungia makanisa sijui zaidi ya elfu ngapi. Tanzania imezuia dini za Kikristo zisifanye kazi, na ndiyo pointi yangu ambayo nataka hawa wenzetu wa Center Right Party wanatakiwa wajue kwamba wao walianzishwa kwenye taasisi yao ambayo ndio umbrella yao ambayo ni Global Alliance. Waandishi wa habari tuelewane, Global Alliance ambayo wanaisimamia wao inaitwa IDU, International Democratic Union, ambao wanachama wake wote wanakutana kwenye vikao, na ndio maana huwa anasema sijui kwa nini cha CCM huku haina umbrella hizi, kwa sababu tu vyama vyenye dola vimekaa muda mrefu dola, kwa hiyo vikajisahau visifanye. Unajua vyama vilivyokuwa na dola vyote ndio ni vyama vyote ambavyo ni center left party au left party au center party ambayo ni liberal.
Mfano wa CUF hapa nchini Tanzania. Left Party ni mfano wa ACT Wazalendo hapa Tanzania. Center Left Party ni CCM hapa Tanzania. Right Party wa Liberali ni CUF. Lakini Center Right Party baada ya Chadema kubadilisha kutoka kwenye rangi yao ya rangi ya blue bahari kwenda rangi nyingine nne walizoziweka pale, sijui ya nyekundu sijui nini, hizo rangi waliziweka ndio wakabadilisha, na ndio maana ukiangalia wao wamejiunga kwenye Center Right Party kwenye IDU miaka 2000. Kwa hiyo wale jamaa wa IDU wao wana umbrella yao, hawaongozi sehemu nyingi sana. Waliongoza kipindi fulani Canada, ambayo ndio huyo rafiki mkubwa wa Lissu Joseph Stephen Harper, ambaye ndio mwenyekiti wa IDU duniani, mwenyekiti wa International Democratic Union. Sasa wananchi wakiona lile nembo linatisha tisha, wanafikiri kile ni taasisi ambazo zinakutana na watu wake wenyewe wenye maono sawa, yani watu wote wanaofanya siasa za Center Right Party, ambavyo hivyo vyama vilikuwa vina madaraka duniani, vilijikuta mwaka 1983 vinakutanika vyama viwili, chama cha Republican na chama cha Christian Democratic Union CDU. Yaani chama chenyewe cha CDU cha Ujerumani. Naomba niwatajie sasa hivi, mnaweza mkasema hamuelewi, maana excuse hamuelewi, hata sasa hivi hamuelewi. Alikuwepo dada mmoja anaitwa Angela Merkel, ndiye alikuwa anakiongoza hicho chama. Huyo ndio maarufu. Sasa hivi ni unpopular chancellor. Kwa hiyo wale wakakaa mwaka 1983 wakaanzisha shirika la IDU na huku Afrika walianzisha inaitwa DUA, Democratic Union of Africa. Wakakaa wakasema tunataka hii dunia tuitawale kwenye Center Right Party. Wao asilimia 98 wanadili na masuala ya Kikristo. Hiyo ndio ukweli, na ndio maana vyama vyote vya Kikristo viko IDU. Hiyo ndio ukweli. Chama kama Liberali cha CUF hakiwezi kuingia mule ndani, hata kama wao ni waliberali vile vyama vimo mule ndani. Kwa hiyo wale jamaa wakakaa chini wakaanzisha mkakati wao. Sasa huu